Mwendelezo wa mimi kutembelea taasisi mbalimbali za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mimi ni waziri mpya, kwa hiyo nafanya kazi kubwa tatu sasa hivi. Moja, kujisomea sana makabrasha ili kuhakikisha kwamba naelewa mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika wizarani, sera, sheria na kadhalika. Pili, kukutana na wakuu wa idara mmoja mmoja kunipitisha katika shule ambazo zinaendelea, na tatu, kutembelea taasisi na kuona nini kinaendelea. Kwa sehemu kubwa kwa kweli kwangu mimi ni kujipa uzoefu wa haraka ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo taasisi ambayo nimeipa ziara kamili ya kwanza ilikuwa ni chuo cha ufundi Arusha. Nimekitembelea na kutembelea kama anavyofanya hapa, na pili ni hiki chuo hapa cha taasisi ya ufundi ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Institute of Technology, na kitakachofuata ni kampasi yao iliyoko kule Mwanza ambayo inaendana na ufundi wa kutengeneza bidhaa za ngozi. Na nitatembelea taasisi zote, universities na kadhalika wakati kazi inaendelea. Lakini hivi vyuo vya ufundi kama huu ambao ni polytechnics na VETA ni muhimu sana kwa nchi yetu kwa sababu kwanza vinatusaidia kuzalisha ajira. Mtu akishamaliza kusoma, amemaliza form 6, amemaliza hata chuo kikuu, wakati mwingine anaweza kahitaji kupata ufundi ambao unaweza ukamsaidia yeye kujiajiri au anaongeza uajirikaji ili aweze kujipatia huduma zinazotakiwa. Lakini pili, katika eneo la teknoloji hapa nchini tunahitaji sana chuo kama hiki hapa na cha Arusha ambacho ni ufundi wa kati, lakini wanaweza wakafabricate bidhaa mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia. Mnafahamu kwamba nchi yetu sisi wa Afrika tulitawaliwa kwa sababu ya kuzidiwa tu katika masuala ya teknolojia. Wenzetu walikuja na bunduki, sisi tulikuwa na mikuki na mishale, na hiyo ni teknolojia tu. Walikuwa wanakuja na merikebu, sisi tuna vimtumbwi vidogo vya kwenda kufanya uvuvi. Na kwa sababu ya uwezo wao wa kiteknolojia waliotumia katika vita na kusafiri, waliweza kuja kutawala hapa. Na hata sasa hivi dunia tunatofautiana kiuchumi kwa sababu ya tofauti ya kiteknolojia. Wenzetu ambao wana teknolojia kubwa wanatuuzia bidhaa mbalimbali, kuanzia mashati hayo tunayovaa, tai hii tunayovaa, koti hii, hizi mic tunazotumia, kila kitu hiki ni teknolojia. Tunavinunua kutoka nje kwa gharama kubwa, lakini sisi tunahitaji sasa kusonga mbele katika teknolojia tuweze kuvizalisha. Na si lazima ufanye uvumbuzi mpya. Mara nyingi ni kwenda na uvumbuzi uliopo kujaribu kuona nini cha kufanya. Kwa hiyo nilivyokuwa kwenye chuo cha ufundi Arusha, niliwahimiza wenzetu, nilikuta wametengeneza gari kama bajaji hivi ambalo linatumia nguvu ya jua kwa ajili ya kutembea. Niliwahimiza waanzishe kampuni tanzu ambayo itaanza kuzalisha vitu kama hivyo. Kwanza maana nilikuta vile vile wanazalisha, wametengeneza na helikopta ambayo aliniambia ilishanyanyuka kidogo kwenda juu. Sasa kabla tujaenda sana kwenye helikopta, tuangalie bajaji hizi bodaboda ambazo ziko hapa nchini na zinatumika sana. Moja, kwa ugunduzi waliokuwa nao wa kutumia nguvu ya jua, nishati ya jua kwa ajili ya kutembea, waitumie ili waanze kuifanya kibiashara. Lakini pili, kwa sababu wana mashine za kufabricate vyuma kwa namna mbalimbali, waanze kutengeneza baadhi ya vipuri vinavyotumiwa na pikipiki, vinavyotumiwa na bajaji na baadhi ya magari, ili tuanze kuvizalisha hapa nchini kama hatua ya kwanza ya kuanza kuimarisha uwezo wetu wa kiteknolojia. Sasa leo nimekuja hapa nimefurahi sana na nitakuwa nawatembelea sana hizi taasisi zetu za ufundi. Nitakwenda vile vile nyingine iko Mbeya ndani ya kile chuo kikuu cha ufundi, lakini mle mle ndani wana nadhani ni Mbeya Institute of Technology kama hapa inaitwaje? Exactly, kitu kama hicho. Tunahitaji wakati tutaimarisha ubora wa elimu ya juu, ubora wa elimu ya msingi, ya sekondari, tunataka vyuo vyetu vya ufundi kama hii Polytechnic na VETA tuanze kuona kweli wanasaidia zaidi kuliko wanaofanya sasa hivi. Moja, kuleta uajirikaji wa vijana wetu na kujiajiri kwa vijana wetu, lakini hasa chuo kama Dar es Salaam Institute of Technology watusaidie kwenye technological transfer, wanaita reverse engineering. Kitu kinachozalishwa Uturuki sasa hivi tunakileta hapa, tuangalie uwezekano wa kukifabricate hapa, waingie kwenye kampuni tanzu yao, waone namna kucommercialize, kuuza ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tukiweza kutengeneza vipuri vya kutosha vya bajaji haya na tukaona vinafanya kazi vizuri, sisi tutaenda hazina na kuomba waongeze kodi kwa vile vinavyokuja kutoka nje, ili tuzidi kuzalisha sisi na baadaye Tanzania iweze kuwa nchi ambayo ina teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo ni sehemu ya kazi ambayo tunaifanya na tutaendelea kuifanya kwa muda wote tutakaokuwa hapa. Tutaangalia academics, tutaangalia education in general, lakini tutaangalia sayansi na teknolojia, vitu ambavyo ni vikubwa sana. La mwisho ambalo nitaongea na management hapa na niliongea kule Arusha.
Tunahitaji sana kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, tuone hata wakufunzi wetu hapa, wale vijana ambao tunaweza tukawaajiri kama wakufunzi, tunawapeleka kwenda kusoma nje. Na nimefurahi sana hapa kumkuta mkuu wa chuo anajenga mahusiano na Massachusetts Institute of Technology. Ni kati ya university, taasisi kubwa sana katika teknolojia duniani. Nimeona wana makubaliano, nimewaambia watengeneze hayo mahusiano, tupeleke ujumbe, tunataka tuanze kupeleka vijana wetu wasome. Akifanya kijana wetu bachelor degree in engineering University of Dar es Salaam, akafanya vizuri sana, tumsomeshe sisi kama serikali, aende kule akaangalia teknolojia wenzetu, aje nayo, arudi nayo kuja kufundisha hapa. Tutafanya hivyo kwa kuongeza vijana wanaenda kusoma nje, na tumekubaliana tutaenda kuzungumza ndani ya wizara vizuri mwezi wa 12. Wahadhiri wote wa Tanzania wanaofundisha vyuo vikuu nje ya nchi, wengi wanapenda kurudi mwezi wa 12. Basi tutafanya conference, tukae nao tuzungumze. Nafahamu wengine wanafundisha Florida University, mmoja wapo namfahamu, tumewasiliana na anapenda kuendeleza elimu hapa Tanzania. Watuambie ni namna gani watatusaidia sisi kupeleka vijana wetu kwenda kusoma nje. Huwezi kuendelea kwa kufunga mipaka ya teknolojia, lazima tuangalie wenzetu wanafanya nini. Wanasema huna haja ya kugundua tairi, lilishagunduliwa. Unachofanya ni kuboresha. Kwa kile ambacho kimeshagunduliwa, tuende tukakijifunze huko walikogundua. Vijana wakija hapa watakuja kuboresha na kwenda mbele zaidi. Kwa kweli nimefurahi sana, asanteni sana.